Wa Alobo Vibes, karibu tena hapa Sitawatosha. Tuna msanii mkubwa sana maarufu hapa Marekani, ila kama bado ya subscribe, make sure na subscribe na like na comment ili tuweze kukuza Alobo Vibes. Ila Alobo Vibes ni fahari yetu sisi wote. Na jina lako nani?
Naitwa Jeremy Jems Yanguvu. Hayo ndo majina yangu katika huduma nayofanya pia. Asante.
Ila jina kwa jina Jeremy au Jems Yanguvu, unafanya huduma gani?
Huduma yangu ni huduma ya kimungu. Nafanya gospel. Mimi ni mwimbaji wa gospel. Yeah.
Hapo hapo gisi mnavyosikia watazamaji wa Alobo Vibes, yeye mwenyewe ni mwimbaji wa gospel. Na hivi kuko jambo yako kubwa nimeona imetokea albamu ya nyimbo 21, ni kama sidanganyi. Kwa hiyo albamu watazamaji wa Alobo Vibes watasubiria kitu gani? Kwa hiyo albamu itahusu nini?
Albamu inaitwa Aesthetic Album. Niwashirikishe tu wote na niwakaribishe watazamaji wanaonifuatilia pia na wanaofuatilia hii TV ya Alobo Vibes TV. Kazi inakuja, ni nyimbo 21, sio kazi ndogo. Nafikiri kwa wengine haijawahi kutokea, lakini unajua ili twende lazima tushike ili kwenda. Kwa hiyo ni kwako tu mtazamaji kutupush ili twende zaidi na zaidi mbali. Unajua siku zote kuna watu ambao Mungu amewateua kwa ajili ya anapoinuka yeye, taifa pia inainuka. Kwa hiyo nitakuomba sana mtazamaji, jaribu kutuinua ili na sisi tuzidi kupeleka huduma hii kwenda mbali. Asante sana.
Hapo hapo jinsi mnavyosikia anafanya huduma ili atuinue sisi wote, na inabidi tuwa support sana. Hapo hapo pia tena kuna swali ninaweza kuuliza kwa vitu ya muziki, nani hii gospel, nani ndio alikuinspire au nani ulitazama ukasema baba na mimi nataka niwe kama ule baba, nafuata yake style ya kuimba, acha na mimi nifanye nini nifanyie. Kwa hiyo anasema mdogo anaangalia kwa mkubwa. So nani ndio alikuinspire wewe kuhusu mambo ya gospel?
Yeah, kwanza mimi before sikuwa nafanya gospel, nilikuwa nafanya mziki wa kawaida miaka iliyopita, miaka mingi iliyopita. Nilikuwa mwanamuziki halisi. Lakini kwenye gospel Mungu alinipendelea tu, akaona mimi nafaa kumtumikia. Kwa hivyo nikateuliwa na Mungu kumtumikia. Yeah, sijawa na mtu yeyote aliyeniinspire katika gospel, kwa sababu kuimba nimeanza kuimba toka niko kwenye mziki. Kwenye gospel tu nimekuja kutimiza ahadi ya Mungu na kusimama katika mpango wa Mungu. Yeah.
Hapo hapo ulisikia yeye mwenyewe Mungu akamtangulia, Mungu akamwonyesha njia, akaingia nini kuanza mambo ya gospel. Hapo pia style gani ndio unapenda kutimiza nyimbo zako, style gani ndio unaweza kuambia watazamaji wa Alobo Vibes?
Mimi napiga style zote. Napiga reggae, napiga zouk, napiga afro, napiga chakacha, napiga sebene, napiga demi sebene, napiga zote. Mimi ni mwimbaji wa style zote naweza. Yeah.
Hapo hapo pia jinsi unavyosikia yeye anaweza kila style. Sasa kuhusu sisi waimbaji wa hizi masiku, kama mimi hapa napenda niwe mwimbaji, kitu gani kinaweza kunishauria?
Unajua njia ya kumfuata Mungu ni njia sahihi sana, kwa sababu hakuna siku utawahi kujutia. Kwa hiyo tu ushauri wangu kwako na kwa vijana wengine watakaokwenda kusikiliza ni kwamba ni bora kukosa yote lakini uwe na Mungu tu. Hiyo inatosha katika maisha. Kwa hivyo ni kuombe wewe unayetuangalia sasa hivi, Mungu atakukumbukia kwa nini? Kama alivyomkumbukia Elia, kama alivyomkumbuka Musa, wewe na wewe atakukumbukia kwa nini? Kwa hiyo uwe hata na kitu kimoja ambacho Mungu atajivunia kwako, ambacho siku moja na utasimama, nilimfanyiaga Mungu hiki kwa moyo mkunjufu. Kwa hiyo ushauri wangu kwa vijana wote ni kwamba njia iliyo sahihi ni kumfuata Mungu tu, hakuna nyingine. Kwa sababu yote unayoyataka yatapitia kwa Mungu. Maisha yetu ni Mungu na Mungu. Watoto wakikosa pesa kwenda shuleni, Mungu. Tukikosa chakula, tunajitegemea nani? Mungu. Wamama wanaoenda hospitalini ni Mungu tu. Maisha yetu ni Mungu na Mungu. Kwa hiyo ni Mungu tu ndio njia sahihi ambayo inaweza kukupa mafanikio katika mafanikio yote ya ulimwengu. Yeah.
Hapo hapo tulivyosikia, kama mimi hapa nataka niimbe, nikufuata MUNGU atanielekeza sehemu. So hapo hapo kwa mambo ya gospel, unaona Jinsi gani gospel inakusaidia wewe ku sehemu ya pesa au unaona business hapa Marekani inaendelea kwa mambo ya gospel music?
Ya, ni kwamba gospel hapa Marekani iko na challenge kidogo, kwa sababu walio wengi wanaoimba hatushikwi mikono, bali tunajishika wenyewe, tunajisukuma wenyewe, kwa sababu ni kitu ambacho tunapenda. Lakini tukisubiri tushikwe, wengi sana wanaishia njiani. Kwa hivyo sio lazima tu tusubiri sana. Kwa ile kidogo ambayo Mungu anakujalia, basi itumie katika Mungu pia. Ya, lakini pia watu wa ndugu zangu Wakongomani, wa ndugu zangu wa Tanzania, wa ndugu zangu Warundi na Wanyarwanda na michi mingine yote, ni waombe sana kusupport gospel, kwa sababu gospel inakuwa nyuma sana. Watu wanakuwa wanajibezi sana na nyimbo zingine, lakini wakisahau kama nyimbo za gospel ndio nyimbo zinazodumu na ndio nyimbo zinazotupatia faraja pia na maisha ya kuona uzima wa milele. Kwa hivyo tu hatujishughulishi na kitu kingine, ni kwako tu mtazamaji kutuunga mkono ya ili tuende mbali. Yes.
So hapo hapo pia kuna wai kaule nilifanya interview na brother Stefano Idi, najua namfahamu, akasema eti kwa mambo ya gospel hakunaga king au hakunaga queen, lakini kauli moja nikasikia kwa Joshua Promise kajiita ni king wa gospel. Kwa hiyo kauli unaisemea aje? Kama wewe utamshauria aje kijana?
Majina ni mengi sana, lakini jina moja ambayo tunapaswa kuokolewa nalo ni jina la Yesu tu. Hakuna jiwe litakaloikalia jiwe lingine. Na katika hii dunia hapa kuna wafalme wa dunia wapo, na wale wote anaoita wafalme wa dunia ana wafuasi wake kama sisi tulivyo wafuasi wa Yesu Kristo, maana yeye ndiye mfalme wetu, na hatuwezi kuwa na mfalme mwingine, kwa sababu alisema tusiabudu miungu mingine. Kuna watu wana wafalme wao ambao wanawaweka kama Mungu wao. Kwa hiyo tunapomuita mwanadamu kuwa ni Mungu, aweza kuwa ni mfalme. Zamani umeshafanya nini? Umeshaabudu. Na Biblia inatuambia tusiabudu miungu mingine. Kwa Yesu Kristo mambo yote yanatosha. Yeah.
Hapo mimi bado siona unagusia kwa swali ya kumshauria kijana kusema kunaga king wa gospel au hakunaga. Ila napenda tuende direct ku hiyo swali, kumshauri, utamshauria aje
Kumshauri nani?
Joshua Promise? Yeye amejiita yeye ni king wa gospel.
Yeah, kiukweli ni kwamba sizoei sana kuingilia maisha ya mtu na sizoei sana kuongeleana vibaya, kwa sababu hii ni media, ni mambo yanaenda mbali. Lakini yeye anayejiita, yeye ndo anajua kwa nini anajiita. Mimi siwezi nikajua ni kwa nini yeye amejiita vile. Yeah. Lakini mimi ninavyojua ni Joshua Promise.
Joshua Promise ndio unavyojua.
Yeah, mimi najua ni Joshua Promise. Lakini kwa yeye kujiita King, yeye ndo anajua anajiita vile kwa maana gani. Yeah.
Ya hiyo kauli hapo na mimi nimewahi kuisikia nikashangaa. Nikasema basi tuna king wa gospel, acha basi tumsifu yeye. Vitu kama hivyo.
Yeah, ni kweli. Unajua sasa hivi kuna watu mpaka leo wanamuita King. Sasa katika huduma tunayofanya, mtu mwingine kuonekana king, hatuna na maana ya kufanya nini? Ya kumsifia Mungu. Mimi naejua king ni mmoja tu, ni Mungu. Yeah.
Amen, amen. King ni huyu, ni mmoja hapo mlivyosikia, mtu akijiita yeye ni king, labda anapanga panga majina ila hatujui kama anajipanga kwa nini. Lakini inabidi tufanye nini? Tujue kama king ni umoja, ni Yesu Kristo. Hapo hapo pia kunaga like msanii au niseme mambo ya gospel mwenye anapenda wimbe naye collaboration hii anaweza kusemea hapa Marekani au Afrika, mwenye wako anapenda kuimba naye anaweza kuwa nani?
Yeah, ukiangalia Afrika, tuseme dunia sasa hivi imebadilika, kila mtu anajipendelea sana. Lakini kwa sisi kwanza hapa Marekani, waimbaji wengi hatupendani. Waimbaji wengi tunataka ujimimi, mimi tu, mimi nijibebe. Nilisha kuaga na plani ya kufanya makolabo na waimbaji tofauti, lakini ukiangalia style life yao ni kama vile kujipendelea, wao waonekane tu ni wao, ni wao. No. Unajua katika maisha sio kila mtu utamconvince akupende. Hapana. Sio kila mtu utataka vile gisi wewe huko naye atake. No. Rizika na wale wanaokusupport, Basi wapotezee wale wengine wanaokuchukia. Hata Yesu kuna waliomkataa. Sasa tusitaki watu wote watupende. Kikubwa tu hapa tupendane, watu ambao tunaimba gospel, kwa sababu upendo ndani yetu haupo. Utakuta sisi kwa sisi tena tunaongeleana vibaya wakati tunatumia kazi moja. Yaani sisi sote ni majiko lakini chakula ni kimoja tu. Kwa nini tusikuwe tuna cover, tuwe tuna cover wengine? Hiyo ni swala nzuri sana. Kama mimi ukiangalia mimi, nafikiri hapa Marekani ni mwimbaji wa kwanza kufanya makolabo na walio wengi sana. Mimi ni mtu wa kwanza nilifanya makolabo na walio wengi kwa hawa hawa ambao mimi najua. Sitaenda kuonesha ushirikiano mwingi sana kwa watu nisiowajua, na pengine wale watu kuna ambao wanafanya hivyo na miziki haiendi mbali. Lakini sisi kwa sisi kwanza tutengeneze kitu ambacho kiko bora ili wengine watamani, na ndio huduma itaenda mbali. Tusiwe tunajitegemea mbali wakati sisi kwa sisi hatupendani, no. Sitalazimisha kila mtu anipende, hapana. Lakini kikubwa tupendane. Tupendane waimbaji wenzangu, tupendane. Upendo umepungua sana. Kuongeleana vibaya kwenye media sio vizuri. Tujaribu sana kustiri makosa ya mwingine, kuona kama ni makosa yako. Ni bora basi unamshauri hata private kuliko kuwa unapeleka mambo yote kwenye utandawazi, kuongea na watu wengine michochoroni. Kumbuka na wewe ni mwanadamu, una mapungufu pia. Kwa hiyo kikubwa tu katika maisha haya ya uimbaji, tujitahidi sana tena sana, tujitahidi sana tena sana, tustiriane makosa. Ni hayo tu, sijakamilika pia, kwa sababu amekwambiaga ni bora kukataliwa kuliko wewe kukataa watu. Na tusikue sana tunaharibu maisha ya waimbaji wengine kwa sababu wewe uonekane uko bora, sio vizuri. Bali tushirikiane katika hali na mali, ndio kufaana. Unajua siku zote bwana, kufanana sio kufaana. Na watu wanaweza kuwa wako pamoja, sio ndio kufaana. Ni bora sana mtu anayekufaa katika maisha, aidha katika huduma, kulikoni anayekuhitaji. Kwa sababu ule anayekuhitaji, uhitaji wake ukiisha, atamhitaji mtu mwingine. Yeah, ni bora tufahane katika hii huduma ili hata Mungu aweke baraka katika kile ambacho tunachokifanya. Lakini chuki kizidi, hatutaenda sehemu, tutaishia hapa hapa tu, kwa sababu upendo ndani yetu haumo. Tuwe tunakubali fulani anaweza, ya kama anaweza tumwache anaweza. Sio kuwekeana chuki, no. Sio kuharibiana, kwa sababu siku zote yule ambaye ana mazoea sana ya kukutangaza vibaya kwa watu sio mtu mzuri kwako. Yeah, sio mtu mzuri. Kwa hiyo tujitahidi sana kustiriana makosa. Sijakamilika. Ndo hayo tu, nawaomba tupendane ndugu zangu. Yeah.
Hapo pia mimi naona unajibu swali refu sana, lakini hakuendea kupoint, ila niliulizia mnapenda kuimba collaboration na msanii gani? Ila kwa upande wangu mimi najua uko huru kuimba na kila mtu, lakini wewe unapenda kuimba na artist gani mnaonaka nikiimba na huyu labda ataniongezea kipago au kipaji changu?
Yeah, mwimbaji yeyote ule naweza fanya naye kazi. Shida tu ni inaendana na mazingira, aidha na wimbo na wakati. Ni wakati gani naweza nikamhitaji nani. Yeyote yule naweza fanya naye kazi, ndio maana sichaguaji. Yeah, ni vile tu kuelewana na wimbo ambao unauhitaji, unaweza kumfanana nani. Nani anaweza akafanya kazi. Yeah.
Kama mimi hapa Alobo Vibes na kuhitaji wewe, nataka nipige collaboration, utanicharge ngapi? Au kazi ya Bwana ni ya bure?
Kazi ya Bwana ni maelewano, siwezi nikasema ni ya bure, aidha inaomba hela, no. Lakini maelewano, kwa sababu tukiingia studio tutaweka hela. Tukifanya video yule cameraman hata tushuti bure, ataweka hela. Sasa ukikuja kujumulisha hayo yote, yani inaomba hela ya. Kwa sababu huduma siku hizi bila hela huendi sehemu, kipaji kitaishia nyumbani tu. Ndio maana mimi nimesema hivi, tushikane mkono, hatutaenda tusipopelekwa. Lazima tupelekwe. Haleluya.
Amen. Hapo unasikia? Bila hela wendi, bila hela kipaji kitabakia wapi? Nyumbani. Tukamatane gisi alivyosema hapo. Na hapo hapo pia sijui utashauria, Ongezea.
Nataka niongeze jambo. Hatuna haja ya hela. Labda utanielewa vibaya. Lakini tunahitaji vitu ambavyo hela inaweza kukidhi mahitaji. Kama kwa kuimba, kama hela inahitajika, basi tutahitaji hela ili tukizi yale mahitaji ambayo hela inahitajika. Kifupi tu, hatuhitaji hela ila tunahitaji vitu ambavyo hela inaweza kukidhi mahitaji. Yeah.
Point kubwa sana.
So kama mimi hapa Alobo Vibes nakuhitaji wewe, napenda nipige collaboration kubwa sana hapa duniani, nitakupataje?
Ni mawasiliano tu kikubwa. Unajua mapenzi yote, aidha jambo lote ili lifanikiwe, kitu cha kwanza ni mawasiliano. Mawasiliano yakiwa sawa tu, si kama leo hivi tumekutana kwa sababu ya mawasiliano yamekuwa sawa. Lakini mawasiliano yasingekuwa sawa, basi hakuna chochote ambacho tungefanya. Yeah.
Ndio maana maanisha inabidi wakutafute njia nzuri ili kutimiza hiyo collaboration.
Yeah, nitafute kwa namba, nitafute kwa mameja zipo, yeah. Tuelewane, basi tutafanya, hamna shida.
Sasa hapo pia utashauria watu wa Alobo Vibes kitu gani kwa shauria wa viewer wa Alobo Vibes?
Mimi tu ni waombe, unajua vijana wetu wanajitolea sana kusapoti, kutangaza habari mbalimbali zinazopitikana katika dunia, kwa sisi waimbaji, kwa wengine waigizaji, tuwe tunawasapoti kwa sababu bado wanaanza. Tuwe tunawasapoti ili kesho tujivunie wao. Tusiwaweki chini eti hawawezi, wanaweza. Tujivunie wao kwamba nao wanaweza pia. Sisi tukiwasapoti nao wataenda mbali, nao watatusapoti pia. Yeah. Kikubwa tu endelea kusapoti hii TV mpya ili uwe napata kila story za waimbaji mbalimbali na news mbalimbali za maisha kila kukicha. Yeah.
Hapo hapo pia watazamaji wa Alobo Vibes tawatosha. Hapa ndio tunafikia mwisho wetu. Jinsi alivyo na support TV yetu ili tufanye tuzidi kuongezea habari kutoka nchi mbalimbali, ma state mbalimbali. Asante sana.